Bwana asifiwe sana.
Amina.
Biblia inatuambia tusiwe watu wa kulipisha visasi. Tusiwe watu wa kuchukulia mtu ubaya.
Eh.
Mwangalie adui yako na akiwa na njaa, tena mubaie chakula na akule.
Amina.
Ukipata amefungiwa mlango wa nyumba na yeye alisema wewe ndio mabaya, wewe ndio unafanya mambo haistahili. Ukiwa na fedha toa, mpatie, lipa nyumba, aingie mwenyewe kwenye makaa.
Amen. Amina.
Umejua mara mingi hamjaijua ni kwa sababu gani mimi nakuanga dondekea. Hata uongee nini mimi sina shughuli. Shauri yako, ongea ukichoka utalala tu. Utafika masaa utaenda tu kulala. Kama maiti inazungumziwa na mimi nikiwa hai nitakosa kuzungumziwa? Nitazungumziwa. Hakuna kitu kitamu kama kuzungumziwa. Hakuna kitu kitamu kama kujua maadui zangu ni hawa. Hakuna. Kwanza ukijua ni huyu, wewe unaniroga na nimejua ni wewe, na kisha ka 50 kangu umekakula. Nitahakikisha kachuani tu umekula, na nimejua utakula ukifurahia ukicheka, kumbe naasha makaa kwenye jiko. Umejua kuwasha makaa ni ngumu, lakini ikiwaka kuizima si rahisi. Lakini ukiwa tu kielele, hey, nimejua, hey, sijui nini, unampea nguvu, unampea nguvu, hata ile adhabu angepewa hatapewa. Mimi naongeaga hivyo, unikubali unikatae, Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe sana. Useme mimi ni wa nini, ni wa nini, Yesu ni Bwana. Sasa ubaya wenu nyinyi wote mnatoka mbali. Tutakuja kuandika mama jikoni hapa ndio wakuonee wivu vizuri. Wivu ikipanda, mshahara unapanda. Wivu ikipanda, baraka zinapanda. Wivu ikipanda, neema inapanda. Bwana asifiwe sana. Maandiko imesema vizuri, usimwonee mtu ubaya adui zako. Wacha Mungu mwenyewe adili na yeye.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hata kiwa ushago ukitoka Nairobi hapa, hakikisha ukifika katika ile soko, ukikutana naye mnunulie soda akunywe, akifurahia sasa ndio nimempata, na kumbe ndio makaa unawasha, unapepeta makaa iwake vizuri. Kuanzia leo ninatangazia mtu, usiwe na uoga kwa adui zako, utampa kichwa ngumu, uachie Mungu mwenyewe anene naye, sababu wakati unafanya kile jambo Bwana atadhihirisha.
Yes. Mm.
Haleluya.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tingisha mwenzako mwambie sitakuogopa kuanzia leo.
Sitakuogopa kuanzia leo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna mambo Mungu anataka ajunanishe, lakini kulingana umekuwa na roho ngumu, hauna roho ya kuachilia kitu kifanyika. Imefanya umebeba adui kwa moto. Ile kiboko uliomba Mungu amtandike, umeiweka kwenye kifua chako, kimekataa kunyosha. Leo nakutangazia masaa haya, achilia roho yako kwa adui huyo.
Amen.
Adui apigwe na Mungu, aachane na moyo wa Mungu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani wewe unakuaminia tu ati huyu mtu alinifanyia hivi, sisi nikamsamehe. Unabii utampeleka hata usipomsamehe.
Hakuna.
Muachilie kiboko kishuka kutoka juu mbinguni.
Eh.
Kinapoingia mahali yako kimunyoshe kweli kweli. Hata kwa magoti msamaha.
Eh.
Bwana asifiwe sana. Si kila tu mnakaa tu sasa, wewe ndio unajua. Wewe ndio unajua tu. Fulana aliniroga. Eh? Fulana alinifanyia kinyume, hata kama ni ndugu yako. Hata kama ni ndugu yako ndiye amekufanyia hivyo. Achilia huyu mtu kwa roho, mwambie Bwana, You are my sister, you are my brother. Kula hii tuendelee mbele. Bwana asifiwe sana. Lakini wakati unapokumpatia akikula, yeye anakula akiwa amefurahia, anajua hapa kuko vizuri na hakuna jambo lolote linaendelea. Lakini ndani yake umeasha makaa. Kuna jambo ambalo umeasha ambalo haliwezi likamtoka hata ikuwe namna gani.
Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
Usikuwe na mtu wa kushika kitu kwa roho. Eti unakuamilisha tu mtu kwa roho unasema huyu siwezi nikamsamehe. How? Wamama, eti mzee amekukosea sasa umemkalia kwa roho. Eti siwezi nikamwongelesha kwa sababu amenikosesha. Umechanganyikiwa?
Bwana asifiwe sana. Kwani unakuwa umechanganyikiwa hiyo masaa? Sasa ndio unapata.
Badilisha hizi betri ndio zinaisha. Weka hapo betri. Weka zingine. Na sinaona ni kama inawaka tena. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tikisha jenu mwambie waachilie mtu mwenye alikushika kwa roho, mwachilie ufanikiwe. Mwambie achilie huyo mchawi kwa roho wako, mwachilie. Mwambie mwachilie kwa ufanikiwe. Mwambie kwa lugha yako mleule bwana, mleule eh? Mwambie kwa lugha ya nyumbani. Haleluya. Usikamate mtu kwa roho, anazuia baraka zako, anazuia nyota zako kung'aa, anazuia mafuta ya Mungu kushuka ndani yako, anazuia magari yako kushuka, anazuia maplani zako kushuka, anazuia fedha kushuka. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Naongea na mtu.
Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu naongea naye?
Yes.
Huyu na huyu mmekosana, mnakaa mahali pamoja, eti huwezi ukamwongelesha. Na wewe ndio unajiita Sunday, wewe ndio unasema unaenda kanisa. Unaenda kanisa kufanya nini? Kuleta kasarakasi huko. Achilia huyo mtu ufanikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Umejua ukishika mtu kwa roho hata kama alikukosea. Alafu kuna jambo lingine. Umeshika kwa roho yako, hata akikuja kuambia haki dada nisamehe nilifanya kosa, unasema siwezi kusamehe. Na kuachia Mungu. Unamwachia Mungu na umebeba wewe kwa roho. Mimi siku hizi najua mtu akiniambia nimekuachia Mungu, lazima nitafute mbinu tukae chini tuongee tukule pamoja. La kuachia Mungu wewe unaenda kuniroga.
Hakuna hapo cha kuachiwa Mungu. Hiyo ni kuniroga, unataka kuniroga.
Yaani hizi mic zinafanyanga mpaka neema. Mungu maskini ni mbaya. Na hii nyumba inakaa iko na maskini wa mic. Situme mtu kutoka hata huko Israeli tu akuje hiyo vyombo. Vitatusumbua. Ni wapi tulikosea? Nikisema mic imenunuliwa hapa sasa nianze kutumia. Unapatanga imechukuliwa mara moja pia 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 pia, imetembewa mate, imefanywa nini? Imezima. Na mdogo wake mwingine kwa mtoto wao. Wapi msichana wao? Wapi? Anafanya? Eh? Hebu fungua. Pale chini. Hebu itest kama inafanya. Hebu leta. Na huyu msichana wao ana betri. Hana betri. Sinaona. Hebu badilisha yenye iko hapo, weka hapo. Tupate watu kama 10 hivi wenye za kubaia vyombo hapa za maana. Hata sasa mpaka confusion imeingia. Tunaanzia wapi sasa? Tulikuwa tumesimamia wapi? Kwa mtaro Kwa kando ya barabara. Jina la Bwana libarikiwe. Mama Esther, si Mungu akubariki tu uende tu pale town na only 50,000. Eh? Waambie apostle anasumbukananga vyombo. Hii na hii ni pesa ngapi? Wanakuambia, unaandika, unabeba hizo vitu, unakuja kuleta shukurani kama hapa. Eh? Hii madhabahu si ndio imetoa mtoto pale na kesi inaisha kesho. Hapo ndio utajua kweli kuna Mungu hapa. Kesi inaisha. Hata hakuna kitu inaenda kuingia huko. Hii inaenda kuishia huko nyuma. Nyuma ya kanisa ndio hiyo kesi inaishia. Kuna mitego nimeweka huko zimekaa tu kama hiyo hivi. Kuna kijana hapa, si mshirika wa hapa. Ni rafiki tu, anakujanga tu hapa. Kuna wakati alikuja akaniambia anasikia kitu inamsukuma akuje nitolee, atoe sadaka. Na kuna kazi tuliomba. Imeenda sasa, sasa hii tuliomba last year hiyo kazi. Na akakuja Monday, Tuesday. Hiyo inafaa. Uje tu siku moja unazipasua pasua na shoka. Usipee mtu, unapasua pasua, anaweza enda pia akashikwa na ugonjwa kama yenye uko nayo. Sasa hiyo umeweka kauba hapo nje. Tujui unapasua hizi kwa sababu gani? Kumbe kauba kamebeba vitu.
Itimie.
Umenisikiza? Hii mwaka isiishe kama hujafanya vitu hivyo. Mungu akubariki.
Itimie.
Mtu akule confusion ukule milioni 1 hapo ukuje utufanyie vituko hapo. Kabla hujaanza kutengeneza nyumba ukiweka styles, weka kwanza ya nyumba ya Mungu ikuwe na styles. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuwa uko na neema ya kutaka kuongea kitu mtu asikize. Mic inakataa. Yaani akashindwa kuingia sa mic. Nakhala sana khalamba sifuri. Tujifunze kuachilia mtu kwa roho. Bwana asifiwe sana. Hata kama ni mimi nimekosea, nikwambia nisamehe. Niachilie. Wacha mimi nikutane na moto huko mbele. MC, wacha nikufundishe kitu leo. Kile kinafanyanga watu wakifunguliwa wanakosa kutoa shukurani ama kutoa ushuhuda, wanajua wataambiwa tulipia. Nitaweka hapa bill pay. Kama nataka tuweke hiyo story, ushuhuda ni pay bill, ukibarikiwa ni pay bill, utalipia ndio utoe ushuhuda. Tutaweka hapa. Sasa hizi ni free, hakuna mtu anatoa ushuhuda. Hii simu yangu iko na pesa ya fare ya kwenda mlimani yenye mlichangia last Sunday. Hapo nilisema mtu akufe tu, lakini sitoi. Sababu huyo mzee wangu siwezi nikamwacha hapa. Punguza kelele hii kidogo. At least hii inatoa sauti yangu. Hii inatoa sauti ya washosho. Dada Beatrice, mwenye mimi nilikuwa nimejua tu vile umepotea kutoka Januari mpaka leo. Unakuja tu na sadaka ile kubwa, waambie pastor, zile vitu zinakusumbuanga zote natupa nje. Eh? Lini mamangu? Sababu anapendanga kutokea Cabanas. Usiwe kama Serafina, anapika pilau alafu anatuwekea status ya Valentine. Vile anakula nini hapa. Mtu mbaya, lana bandu banyulishe Samaria kwa simu. Mbaya wewe. Sifanya kitu kama hiyo, unaweza fanya mtu aume simu. Bwana asifiwe sana. Eh? Catherine, si uende tu leo, Mungu akubariki tu. Usimame tu na kanisa na vyombo tu peke yake. Vyombo tu vya kanisa. Bridget akienda, akitoka hapa kwenda kuzika ule mtu alikuwa anawaroga vile amekufa hivyo, akimalizana naye akirudi hivi, anafunguliwa, nyota inang'aa. Asimame na viti 20 peke yake.
za kanisa. Hapo umejua na hesabu na hujaweka dada Dorcas hata kama anafikanga late. Anasema mbinguni ni mbali lakini nitafika tu. Anang'ang'ana mpaka anafika. Na Mungu amfungulie tu. Akutane na muujiza. Ambia apostle, sasa mahali tumefikia, hizo takataka zenye zinakusumbuaga zikizima zima tupa nje. Naweka vyombo.
Hata ameweka simu
Kumbe Rose Muhando mwenye alikuwa anaimba wimbo eti peke yangu siwezi mimi, peke yangu siwezi mimi.
analia.
Kumbe alikuwa anajua chenye anamaanisha. Alafu ingine anasemanga aje? Waimbaji, peke yangu siwezi, hiyo ndio nimeshika peke yake. Alafu ingine mnisaidie. Eti usipo peke yangu siwezi. Alikuwa anafikiria nini? Akaanza kuimba. Alikuwa ameachwa. Bwana asifiwe sana. Mwanangu, wewe ni mwimbaji mzuri.
Jana akapiga simu kwa baba.
Ukifika tu hawa watu wa praise and worship. Sana kuletea kijana.
Ameweka bako na
Wewe ndio ulimleta, lakini hata wewe unakujanga late anarauka. Wa kwanza atakuwa wa mwisho. Wewe ndio ulimleta, angalia mahali yako. Ndiye amesogea, ako karibu kukaa kwa madhabahu. Very soon.
ilikuwa
Yeah?
oh,
Umejua ni vizuri sana vijana kuokoka. Mwambie usijali. Hapo mahali huko utatoka.
kijana kalikuwa kamekaa hapa.
Utasonga tu.
Unakajua?
Baraka yako iko hapa. Ila tu
Kamekalia tena kanafanana.
nenda pale. Tutafanya nini sasa? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa tena iko na nini?
Ati customer wangu ameenda ati amekuja, hujawaona?
Ishida shida kaka mtu
Walikuwa wanakuja wapige simu. Naona wao
Wa.
sijui wameacha mia yao.
Na nini kuma kambala hapo tuna fimbo abulai.
Si walikuwa
Hii matata zinatoka wapi? Na naona stima iko tu sawa.
wanilipe mia na wameniambia wanarudi. Sasa yule naye ananiambia
Ha? Atengeneze hii choo sauti nzuri.
watu wengine wamekuwa hapo nje na sijui na hajui hata pia
Tuko karibu kumaliza ibada hapa. Vyombo zinafunguka kama zimedumwa sasa. Nileta bilupanga na rama rama funde byose. Bwana asifiwe sana. Nitakata yote kama ikipiga tu tukimaliza ibada. Tuweni muona vyombo hapa, nitapasua yote. Sasa tupige makofi tu. Ayo ayo shangwe na ayo ayo shangwe. Tupasue afadhali tununue ingine. Ukikosa sahani utaenda kwa soko kununua. Hapana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unajua mimi nakuanga na upepo fulani, shetani mwingine hivi. Nikienda kwa soko ninunue kiatu na valianga hapa hapa.
One, two.
Ile nimekuwa nayo nabeba kwa mkono. Kama ni mzee naachia hapo kwenye duka. Shati ni hivyo hivyo, nikinunua shati mzuri nikipata hii inanitosha na valianga hapo hapo. Hata kama niko na nyingine itanibeba tu nikuje nayo. Hivyo hivyo. Kuna rafiki yangu alikuwa anasema ati unaweza nunua shati tunaenda nayo kwa nyumba unakufa. Ukikufa hivi naye mwingine mwenye atatangulia kuanza kulia. Rafiki yangu, oh ndugu yangu, na naangalia koti mzuri kwa wapi? Hii shati amenunua saa hii. Tunaenda na hii. Vaa kwanza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtuombee na muombee kanisa. Muombee kanisa, muombee huduma. Huduma iko sawa. Huduma iko sawa kabisa. Mimi sioni shida ya huduma. Serafi, uko salama kabisa.
Mina mwana na advance. Advance umange shi. Wakuloka ni wachene ile shina noni na mweza Nairobi. Yeah? Hakuna. Walitoa? Kwa nini? Sasa mbelesheni kazi.
For example, kama unalipwa 10,000, wakupea advance 4,000, unabaki na pesa ngapi?
Eh. Ehe. Ehe. Si watakupea tena 10.
Na ile picha umekunja ile tena, unaona ionekana vizuri ya juu,
Watu walikuwa na huruma walienda wapi hii dunia? Yaani pia una advance.
lakini iko tu sawa, inaonekana hapa vizuri kuliko penye walikuwa wameweka huko.
Utaishi aje hii dunia? Nani? Sasa mkakataa mtaka advance. Afadhali ukauke. Hiyo mwingine anaitwa kwa kanisa. Bwana anafanya njaa inakuwa kanisani. Bwana asifiwe sana. Hata kama hata siku ya advance peke yake hamwezi toa fungu la kumi ya advance. Aye, pastor alema chi. Ndio mama. Wamesema tarehe ngapi tutakuwa na kesha? 21, next Friday inakuja. Hii ya hii wiki tunaingia kesho. Wapo watakuja kesha? Ah, hapa sioni mtu atakuja kesha. Mtu akuje kesha na kesho na nafasi siku inafuata aende kazi.
Bebe mkono saidia.
Eh?
Kwani hapo hii si unafanya hivi.
Okay. Haya, Friday tuko na kesha. Ufike hapo mapema. Mtu asikuje hapo saa 6. Nitakuuliza unatoka wapi. Idina. Eh? Tukabe. Aina gimanyo ng'ato kacha. Nitie gimoro ka Nyasaye mamanyo. Idwaro ni mondo alosne yath. Iwinja? Eh. Nitie shida piny ich kanyo. Hii mic haifanyi bwana. Ama ndio nimesuluhisha volume chini. Eh, ilikuwa imerudi chini, ndio hii imekuja. Winja. Idwaro yath mar madho. Awinjo ka Nyasaye wuoyo kodi. Nitie shida moro piny ich kanyo. Kuna ugumu fulani. Unafika mahali unasikia ugumu. Ni kama mtoto amekuja ametoa kichwa nje. Winja. Alafu sasa hiyo unasikia nguvu zinaanza kuisha. Takana dawa, tengenezewe dawa. Ukunywe. Naona siku zinaelekea. Utumie dawa kabla hiyo nini haijakuwa. Umesikia? Kama itawezekana unaweza ukatengenezewa dawa leo ama kesho. Tengenezewe dawa. Unasikia? Ile Sunday nilikuwa nimeambiwa nikasahau. Tena sasa nimesikia wakiniambia. Kuna malaika ameniambia hapo. Uko naye hapo. Kuhusu hiyo mambo na tumbo. Ufanyiwe maombi sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mama, maombi yako inafanyika, lakini kuna vitu zingine hazijapatikana kwa sababu sauti, unaelewa. Sasa sijui utafanya aje, lakini kuna maombi inatakana ifanyike leo. Ubani upo, lakini vitambaa zilikosekana. Yeah. Na kuna kitambaa kilikuwa inatakana ifungwe kwa siku 7.
Unafurahia ama unaona kuna shida inatoka, kuna shida tena pembeni kule kutokana kwa madhabahu ya nyumbani kule unazaliwa, pia kuna vita fulani zinatoka hiyo side. In short, naweza waambia fanyeni maombi ya kifamilia kama mtaweza, mfanye maombi ya kifamilia. Kuna kitu ambacho kinazuia mambo mengine fulani, na hii iko upande wa kwenu kule mnazaliwa ama kule unazaliwa, kuna kifungo fulani ambayo kinasababisha hizo changamoto pia kufikia. Sababu naona mtu akizunguka nyumbani akiwa ameshika list ya watoto wa familia yenu, lakini anazunguka kaburi, na hii kaburi ni ya mtu mzee aliyekufa kitambo fulani, anazunguka akiita majina. Majina ameshika, kisha mkono mwingine amebeba, ako na kuku nyeusi, anazunguka akiita. Hii kaburi iko karibu na avocado, mti wa avocado. The other side naona kaburi ya kitambo. Hiyo ndio anazunguka akiwaita majina, akizunguka akifunga, akifunga, akiongea 1 2 3. Unaweza kuwa unatarajia jambo linakuja kuhappen kabla siku 3 tu ndio ufikie. Hii kitu inaharibikanga baada ya siku 3, na hiyo story inaisha kabisa. Mjaribu. Mimi sijui kwenu, na maybe leo pastor anaweza kuwa, naweza nikaongea leo nikatoka, ama niongee na Mungu atende kazi. Siniache tu hapo hivyo. Unaweza kubali maombi nyumbani kwenu?
Tunaenda. Tukijipanga tunaenda.
Na kama mnaweza tafuta pastor mwingine huko. Anaweza
Hakuna pasta huko. Ni wewe.
tafuteni. Kuna maneno mawili. Umejua mimi nakwanga wepesi wa jambo. Na kwanza Mungu ni mzuri. Mungu ananipenda haki. Hii neema ya kukaa hapa tu unaleta kitu kutoka nyumbani pia ni mzuri. Kuna majina. List ya majina ya watoto wenu ile imefungwa kwa nguo ndogo ya mama yenu mzazi. Alafu hii nguo majina iko ndani, nguo ikafungwa, kisha wakachukua kitambaa cheupe lakini kimerust rust. Naona kilikuwa ni kama kisanda ambayo mtu amemaliza ndani karibu wiki moja hivi akiwa amezikiwa ndani, sanda fulani ikafungwa ndani ya hiyo nguo. Alafu hiyo kitu ikawekwa kwa nyungu, kanyungu fulani, na hii nyungu ikafungwa na kitambaa cheusi. Na hii nyungu imewekwa kwa kaburi. Huyu mtu aliyekufa, hiki ni kichwa ndani ya sanduku. Hiki kitu kiliwekwa ndani ya sanduku kwa yule mtu upande wa kichwa, but ile kinini Skull yake imekalia hicho kinyungu hivi. Hicho kitu kikitolewa vibaya kinatoka na hiyo skull. Ila mkipata mtu ambaye anaweza fanya kwanza maombi vizuri kabla hicho kitu akakitoa, anaweza toa nyungu peke yake. Sasa mateso ya maisha yenu iko hapo. Wewe ni mtu unaweza kuwa unamiliki hata magari saa hii, ila tumewekewa limit. Ukifikisha kitu yako kiwango fulani kinafungwa mpaka tena umalize hiyo tena ndio uanze one. Na the same same na huyu. Tafuteni jinsi mnaweza saidika. Hata kando na Jacob choromochomo wako mtasaidika. So kando na hata mahali unakaa na hata kando na hata sasa huyu unajua maombi, ongeza volume, ongeza tu volume, sawa? Kama unajua maombi, wacha kuomba hii ya kubahatisha, ongeza volume. Kuna jambo mbaya ambalo naona kwako, afadhali wewe unasumbuana na kwake, lakini wewe kupata tu mtu tulie, ongeza volume, ongeza volume kabisa. Na si eti mtu hayuko na si mtu, kuna mtu mzuri sana yupo, lakini kuna kizuizi. Kwa hivyo hata ukipatana na mtu leo saa hii hivi, tuseme Baba, katika jina la Yesu tuwatakasa mtu wa suti ya white, ya tai ya red, akuje akutana na dada fulani kwa ajili ya jambo fulani fulani, ni wiki moja kama umeenda sana, wiki ya pili amegeuka na ataenda bila kuangalia nyuma. Jaribu kuweka volume, na kuna kiwango inaenda kufika. Hata unasikianga unaweza pita kwa barabara mtu akakwambia habari, utaona. Na dada Esther, kaza maombi sana. Kama si maombi hakuna mahali utaenda. Limited with the truth. Utakuwa unaenda ukiwa hapo mko mbaya, lakini ukienda wewe ni mzuri, unarudishwa tu. Sitaki kuongea. Nilikuwa nataka kuambia mahali ulikamatiwa. So utakuwa tu na hasira. Ushalishwa. Mungu awabariki sana. Jina la Bwana libarikiwe. Fanya dedication ya kazi, sawa? Fanya dedication ya kazi. Kama unataka kutulia kazi, fanya dedication ya kazi. Umesikia? Kuna ingine naona aidha unaweza anza kesho ama Tuesday.
Kesho kama Tuesday, hizo siku mbili. Lakini tena utakaa. Tena naona tu ukirudi kukuja kutuimbia praise and worship team hapo. Omba sana. Umesikia? Fanya dedication ya marriage. Wewe. Aka kasichana ni kazuri katakuja tu. Hakana shida sana. Lakini mizimu ya kifamilia bado inakuandama. Fanya dedication ya marriage. Utaoa. Unasikia? Kuna kitu Mungu anataka kufanya. Usiwe na haraka. Nimejua utainuka kidogo na unakula kona. Utainuka tu kidogo. Kidogo tu, hautakuwa sana. Unaanza kuwepa madhabahu. Lakini utakumbuka tu siku moja nilikwambia. Mungu anaongelea jambo fulani. Dorcas, umenisikiza? Shikilia kijana ni mzuri, lakini kuna kitu kinamzunguka. Sawa? Mkumbushe afanye dedication. Akifanya dedication, utafanya tu, for example, ukifanya kama leo, kuna wanadada wanne plus ule ex, but ukicheza tena utachanganyikiwa, ukose kutusi mtu. Usione weupe ukafona ni kama umepata mwanamke. Unaweza pata weupe na kumbe umepata mashida. Hebu uchunguze hiyo tena. Bora upate mtu mcha Mungu, mtu anaweza penda maombi,
Huyo ni kijana huyo mama.
mtu mwenye si maneno maneno. Mungu atakubariki. Watoto wako wapi? Oh. Vijana wako wapi? Mbona hakuji kanisa? Fair. Haya, fanya dedication ya kazi ya nyumba na ujaribu kufanya maombi. Wacha nikwambie ishi. Unaenda kushika mimba lakini unaenda kushikia mimba kwa njia mbaya. Itakusumbua nje ya utaanza kitu kama kubleed na kuumwa tumbo. Ukienda kupima utapata umeshikia mimba nje, itakusumbua sana. Utafika mahali wakwambia wanataka kwenda kuitoa. Iende itoe kwa sababu imekaa mahali pabaya. Uchunge sana. Uchunge sana. Inaweza enda ikakuletea shida. Sijui kama wamenipata. Haya. Kuna mgeni anakuja, but anaenda kuingia style mbaya. Sasa fanya maombi mwanzo mapema kabla hiyo kitu kijakuwa. Na si mbali. Tuli na lawa cha jibo cha kulefia kwa hiyo. Maombi. Kuna kitu Mungu anataka kifanyike. Umesikiza? Ukiweka maombi vizuri, Mungu atakusaidia. Lakini ikifika kiwango ambacho ninaona kile kinaendelea, utakuwa na shida. Itakuumiza sana. Itakuumiza sana.
Mwana huyu
Eh?
Nilifanyiwa ya hiyo ikuwepo. Nilifanyiwa ikuwepo. Ile ya 2021 ilikuwa hivyo tukafanyiwa operation.
Kuna ingine. Leo tarehe ngapi? Naweza kuambia mpaka tarehe.
Naweza kuambia mpaka tarehe. Inakuja. Inakuja. Ama tuachie hapo tu. Inakuja. Bwana asifiwe sana. Ama tusemaje? Eh? Yatiririka damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka hiyo damu,
Damu yatiririka,
hiyo damu,
damu yatiririka,
sema damu,
damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka,
oh, nasema damu,
damu yatiririka,
hiyo damu,
damu yatiririka,
sema damu,
damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka,
hiyo damu, hiyo damu,
damu yatiririka,
Yesu damu mama,
damu yatiririka,
sema damu,
damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka,
damu,
damu yatiririka, damu yatiririka,
hiyo damu, Yesu,
damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka,
sema damu, damu ya Yesu,
damu yatiririka,
damu ya Bwana,
damu yatiririka,
hiyo damu,
damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka,
damu,
damu yatiririka,
hiyo damu,
damu yatiririka,
hiyo damu,
damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka,
nasema damu,
damu yatiririka,
hiyo damu,
damu yatiririka,
hiyo damu,
hata sasa yatiririka,
nasema damu,
damu yatiririka,
huduma damu Yesu,
damu yatiririka,
oh, wapendwa damu,
damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka,
hiyo damu,
damu yatiririka,
hiyo damu Yesu,
damu yatiririka,
damu,
damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka,
Jehova damu,
damu yatiririka,
hiyo damu,
damu yatiririka,
oh, damu ya Baba,
damu ya Kalvari,
hiyo damu,
hata sasa yatiririka,
nasema damu,
damu yatiririka,
damu,
damu yatiririka,
hiyo damu,
damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka,
sema damu, hiyo damu,
damu yatiririka,
damu ya Yesu,
damu yatiririka,
damu ya Bwana,
damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka,
nasema damu,
damu yatiririka,
damu ya Yesu,
damu yatiririka,
oh, damu Baba,
damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka,
hiyo damu, nasema damu,
damu yatiririka,
hiyo damu,
damu yatiririka,
hiyo damu,
damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka,
Baba yangu, waliofungwa
damu yatiririka,
watoto wa Mungu,
damu yatiririka,
damu ya Yesu,
damu ya Kalvari,
oh,
hata sasa yatiririka,
nasema damu,
damu yatiririka,
Sema damu. Waliofungwa damu. Come on, Jesus, Yesu Baba. No. Hiyo damu. Hiyo damu Yesu. Sema damu. Nasema damu. Mwambie Bwana anaweza, mwambie Bwana anaweza, mwambie Bwana anaweza. Mwambie Bwana unaweza tu. Unaweza kwa kila jambo. Mwambie tu Bwana unaweza kwa masaa haya. Damu yako inatiririka msalabani. Bwana ikaniwezeshe hii wiki mfalme. Ikanifungulishe jemedari. Kila vizuizi kwa jina la Yesu. Kila mipango yote ya shetani. Mipango yote ya ukoo. Damu ya ukoo. Damu ya ukoo. Damu ya ukoo. Ikakuachilia kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana akakuachilie. Mwambie neema ya Bwana ikakufungue. Mwambie Bwana neema ikanifungue. Ikanifungue kwa haya magonjwa. Ikanifungue kwa hiyo shida. Niufungue kwa hii shida unapitia. Wali wakatayaka. Wali wasakatayaraba. Mwambie Bwana akakufungue. Mwambie Bwana nifungue. Bwana fungua haya madhabahu. Kazi yako Baba. Fungua hii huduma Jehova. Fungua hii kazi Mungu wa Israeli. Uko wapi my Father? Uko wapi? Unaweza Jehova. Unaweza ukafanya jambo. Unaweza ukajiunganisha my Father. Mchana wa leo niko chini ya ulinzi wako. Bwana tangulia wa kila kazi. Tangulia kwa neema yako. Wezesha neema yako Baba. Bwana nipe neema. Bwana nipe neema ya uponyaji. Bwana nipe neema kwa wagonjwa. Nipe neema kwa kazi yako. Bwana fungua neema yako Baba. Fungua kazi yako my Father. Nena nasi kwa masaa haya. Gusa mikono hii Jehova. Achilia neema ya uponyaji. Achilia neema ya uponyaji. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa masaa haya. Umekuwa Mungu mwaminifu, Mungu unayetenda, unafungua milango na madirisha. Kutana na tamanio la moyo wa watumishi wako. Kila mmoja na tamanio la moyo wake.
Yes.
Bwana, naomba ukamguse kuanzia masaa haya, na wewe ukafungue milango na madirisha, na ukalete kazi nzuri mbele ya maisha yao.
Ndio Yesu. Yes. Ndio Yesu.
Bwana Yesu, tawala, kwa sababu ni Mungu.
Tawala Yesu.
Kila jambo likawezekane kwa sababu unatosha.
Ndio.
Asante kwa rehema na fadhili zako.
Ndio Yesu.
Asante kwa neema yako takatifu Jehova.
Asante Yesu.
Na ni kwa jina la Mwana Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.
Amen.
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 Tumpe Bwana sadaka makofi mazuri. Tunapoendelea na hii worship. Omba naye kwa siri atajibu kwa wazi. Kama uko naye kwa simu unaweza tupatie. Utafute uso wa Bwana.